Kwa hiyo tulijua tunacheza na Dodoma Jiji na mara nyingi ni timu ambayo imekuwa ikikutana na Simba, tunaweza tukasema inakamia, inakuwa ni mechi ambayo inakuwa nzito. Kwa hivyo tulijua tutakutana na mechi ngumu na kama mlivyoona kipindi cha kwanza tulikutana na mechi ngumu kweli, lakini kipindi cha pili mwalimu akazungumza na wachezaji wake, watu wamekuja uwanjani, basi tukamaliza mechi.
Baada ya kipindi cha kwanza pengine mlianza kukata tamaa kwamba huenda Dodoma Jiji wakafanya kile ambacho walikifanya kule Jamhuri?
Hapana, sisi hatukuzidiwa kimchezo. Hata kipindi cha kwanza timu imecheza vizuri, tumekosa nafasi nyingi pia na wenzetu walipata nafasi hiyo moja wakaitumia. Kwa hiyo tulijua kwamba mwalimu akizungumza na wachezaji wake kipindi cha pili, tuliamini kwamba tutarejea na tutapata ushindi katika mchezo.
Namna ambavyo mmecheza na Dodoma, lakini pia mchezo wa kwanza dhidi ya TRA ulivyokuwa, mmeionaje Arusha kwanza, lakini pia uwanja mchezo wa kwanza pia kocha alilalamika?
Unajua tulitoka mechi na Azam, ilikuwa ni mechi yenye intensity ya hali ya juu. Ilikuwa ni mechi yenye intensity ya hali ya juu, kwa hivyo unaweza kuona wachezaji walitoka pale na uchovu na safari na nini. Kwa hivyo kuelekea mchezo huu wa mechi hii, timu kidogo ilipata nafasi ya kupumzika, unaona mazoezi ya pamoja, tumechukua ushindi na tunaamini bado tupo hapa Arusha, mechi ijayo na Fountain Gate tunaamini pia Mwenyezi Mungu atatusaidia tutapata ushindi.
Mipango ikoje kwenye mchezo huo wa ligi, kwa sababu gap la alama ni kubwa dhidi ya wapinzani wenu ambao wanaongoza ligi?
Sasa ukubwa wa alama ni subjective. Mimi siwezi kusema ni pengo kubwa sana kwa sababu katika football kila kitu kinawezekana. Tuna mechi takriban 10 na kadhaa, sivyo? Bado mechi ni nyingi, mimi sioni kama ni gap kubwa sana na timu inaendelea kukaa pamoja, timu inaendelea kuelewana. Tunaamini haijaisha mpaka ishe. Ndio.